Macho na masikio ya ulimwengu yalikuwa moja kwa moja katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ili kufahamu kipi ambacho Trump alizungumza siku ya jana. Rais wa Marekani Donald Trump amelaani hatua zilizochukuliwa na mataifa ya Magharibi kulitambua taifa huru la Palestina, huku Marekani ikionekana kutengwa katika uungaji mkono wake mkubwa kwa mshirika wake wa Israel. Akihutubia siku ya jana Jumanne katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Trump amesema nchi zenye nguvu duniani zinapaswa kuzingatia juhudi za kuhakikisha mateka wanaoshikiliwa Gaza wanaachiliwa huru. Ameonya kwamba kutambuliwa pekee kwa taifa la Palestina ni sawa na kulipa zawadi kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas kwa ukatili wake mbaya iliyofanya, kwani hawapaswi kusahau mashambulizi ya Oktoba 7, 2023. Trump ameishutumu Hamas kwa kukataa kuwaachilia mateka na kukataa mapendekezo ya amani yenye tija. Hata hivyo, Hamas imekanusha madai hayo ya Trump kwamba imekataa mapendekezo ya kusitisha mapigano Gaza, ikisema kwamba katika taarifa yake imeweka wazi vipengele vyote vinavyohitajika. Kundi hilo limemshutumu Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kama mtu pekee anayezuia majaribio yote ya kufikia makubaliano. Kundi hilo limemshutumu Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kama mtu pekee anayezuia majaribio yote ya kufikiwa makubaliano. Baada ya kuhutubia hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, Trump alikutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na kumhakikishia kwamba Marekani ipo nyuma ya chombo hicho cha kimataifa kwa 100%. Aidha, rais huyo wa Marekani amekutana pia na viongozi na maafisa wa nchi kadhaa za Kiislamu ikiwemo Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Jordan, Uturuki, Indonesia na Pakistan kujadili kuhusu hali ya Gaza na kufikia makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano.